Yangu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, Ruto one term. Mimi nataka kusema hivi, we cannot tolerate nonsense, no kumbafu, no kiritimba, no jinga ya Kenya Kwanza. Barabara hii ilijengwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na aliyekuwa gavana wa kwanza wa Nairobi Mheshimiwa Daktari Evans Odhiambo Kidero 2014. Then mtu anakuja kupiga karaka, anadanganya anafanya kazi, kazi ya umbwa. Then wanadanganya Ruto anafanya kazi. Sisi wajinga bwana. Baba hawezi uza ng'ombe, mimi nisomeze nikuwe ng'ombe. Then kuja hapa niseme two term. My friend, wake up young man. Wake up. Mimi nimekuwa Nairobi hii, barabara hii kijengwa na Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Daktari Odhiambo Evans Kidero. Leo hii wanapiga kiraka, wanatupigia kipindi, then wanatuambia ati Ruto atafanya kazi kwa sababu yeye kiongozi. Hii hatuwezi kuruhusu. Hii hatutaruhusu jambo kama hilo. Lazima sisi kama vijana wa Kenya tusonge mbele na jenge yetu kama wananchi. Jambo la William Ruto hatutaruhusu. Mambo ya kutudanganya, mambo ya kutupora na maneno yenye fai, hii hatutaruhusu hata kidogo.
Kabisa mjukuu.
Hii hatutaruhusu.
Kabisa.
William Ruto afanye kazi ambayo inaonekana. William Ruto afanye yale ambayo anafaa kufanywa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la uongo, jambo la ukatili, jambo ambayo inapora pesa zetu hatutakubali.
Yes.
Lazima wewe kijana, wewe Mkenya ujiulize kama rais anafanya mambo ya kuweka viraka. Hii kiraka ikishawekwa ndiye anakuja kulaunch, kisha wewe unakuja hapa unatuambia ati William Ruto anafanya kazi. My friend, lazima tujipange kama wananchi. Hakuna mtu anakukataza kusupport Mheshimiwa Rais William Ruto, hakuna. Hiyo ni kwa hiari yako, but ujiulize barabara ipi amejenga leo Savannah Ward? Barabara ipi? My friend, barabara ipi? Barabara ipi tangu achaguliwe kama Mheshimiwa Rais William Ruto amejenga leo Savannah? Watuambia kwamba mimi kama William nilipata barabara hii ilikuwa matope, then akajenga. Barabara gani? Kama hii yake na Sakaja, hii ya hapa katikati imelala, imeshindwa kujengwa. Sasa ni mwaka moja imelala. Then tukuja hapa tudanganywa ati William Ruto anafanya kazi. My friend, ndugu zetu, kuna vitu hatuwezi tolerate. Mimi kama vijana na wenzetu, William Ruto hafanyi kazi. William Ruto atumia mbinu ya kudanganya, anakuja kusunguka kwa maslahi yake yeye binafsi na viongozi wengine. Jambo la Mheshimiwa Sakaja, nataka niambia wana Nairobi, tusidanganywe na jambo la mambo ya chakula ati tap to eat. Hata wanangu wawili wanasoma public school, wanakula tap to eat na ninalipia kwa pesa yangu. Akipenda toe apelekee watoto wake. Hii hawezi kunifanya nichague Sakaja. Kwani mimi ni mjinga kiasi gani? Nimezaa watoto wamefika miaka 15, wewe ndiye ananilishia kwa nyumba yangu. Sasa kulisha watoto wangu hawezi kunishinda. Ati unakuja hapa shilingi 5 ya nani? Sakaja ni scam, hatuwezi chagua mkora Nairobi. We cannot tolerate nonsense, my friend. Atoe tactic aende nayo. We need job, we need tender.
Yes.
My friend, tunataka tenda sisi kama vijana Nairobi. Hatuwezi danganywa na mkora kama Sakaja, mtu ambaye anapea Oscar Sudi tenda ya takataka. Kwani vijana wangapi wako hapo wamequalify kukuwa na kampuni ya kusanya takataka? Then unakuja hapo unaambia ngumi mviekse. Then ng'ombe bwana.
Ati ngumi Ya wapi?
Ati ngumi mviekse. Sakaja mwenyewe anajua anaenda nyumbani, my friend, anajua.
Siku zote.
Ameanza kuishi ya kwamba anaenda nyumbani bwana. Vijana hao wa Nairobi wanataka tenda. Tunataka tenda, nikiwa na tenda nitalisha familia yangu. Sitaki pesa shilingi sijui pesa taptiti kwa shule. Kwani wakija nyumbani wanakula taptiti? Sapo wanakula taptiti. Breakfast wanakuja wanakula taptiti. To focus vijana. Mambo ya Sakaja na Ngumi Mbwekse, hiyo ni jambo watu wasikize. Na Hiyo ndio vitu ambavyo tunapinga. Lazima vijana wakuwe na pesa kwa mfuko. Vijana kuwa na njaa, ndio maana wanafurugana kwa sababu wana njaa. Tunataka mambo ya tenda kati ya jiji Nairobi. Mambo ya Sakaja na Nairobi hii hatutaki kusikia.
Kabisa.
Hatutaki mambo ya Sakaja sisi kama vijana.
Sakaja one term. Home.
Hatutaki mambo ya Sakaja.
Home.
Kwa sababu tuko na makampani ambayo tunafaa kuajiriwa na hizo tenda hakuna. Jambo la pili, affordable housing inajengwa hapa Nairobi. Ni vijana wangapi Sakaja ameshika mkono akapeleka kwa Mheshimiwa Rais kwamba ajira ya vijana wa Nairobi?
Hakuna. Hakuna.
Vijana wangapi?
Hakuna. Hakuna.
Then mnakuja hapa ngumi mvyekse.
Ya wapi?
Hatutaki tafiti, toa enda nayo. Tutachagua mtu ambaye tutachagua atufanye masuala yetu kama wananchi.
Kabisa, Babu Owino.
Hatuwezi ongwa na mambo ya chakula. Na hii Nairobi, mimi nasema tulikuwa na Mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa bahati mzuri zaidi, wale wakora katelo wakatusaidia kuondoa Tim Wanyonyi.
Yes. Yes. Yes.
Sasa tumebaki kama sisi tuko safi, na ndio tunasema tuko na Mheshimiwa Profesa Babu Owino Nairobi.
Babu Owino.
Hii hakuna mtu anapinga.
Lawyer, saini lawyer.
Jambo la pili, tuko pia na Mama Ann Kagure. Hakuna mtu anapinga hawa wawili. Mheshimiwa Agnes Kagure, tunasema ya kwamba Mheshimiwa Profesa Daktari akidecide anasimama, tunamuunga mkono bila kupinga. Mama Agnes Kagure akidecide anasimama, tunaunga mama mkono kwa sababu tunataka utendaji kazi. Agnes Kagure, sisi kama vijana hapa Jacaranda, sisi kama vijana wa Nairobi, tunataka wale ambao wako na agenda, ambao wana focus na maisha yetu. Na mama hawezi kubali mtoto wake alale njaa na yeye ashibe, hawezi. Pia daktari Mheshimiwa Paul Ongili amesimama na sisi. So tunajua wale ambao wanafaa kuchaguliwa Nairobi.
Mwambie.
Babu Owino.
My friend,
Paul Owino.
sisi kama vijana wa Nairobi tunataka tenda. Ndio maana tunasema ya kwamba Agnes Kagure, sisi kama vijana hakuna shida.
Hao wengine ni Abbas.
Nairobi kuna viongozi wawili, Profesa Daktari Paul Ongili na Mheshimiwa Agnes Kagure.
Na umesahau ni lawyer bado, ni lawyer.
Tunataka watu ambao wanaweza kufanya kazi.
Bado ni lawyer.
So sawa, tafadhali usiku hapa kuna kupiga kelele.
Na bado ni lawyer.
Tunasema kwamba Mheshimiwa Sakaja na ngumi mbwekse, enda upige hizo ngumi kwa nyumba yako.
Huko.
Tunatambua Agnes Kagure na Mheshimiwa Profesa Daktari Wakili Mheshimiwa Paul Babu Owino.
Owino na ni lawyer bado.
Hatuwezi
Mnajipanga huko Kikuyu.